Nauli ninayo kibunda. Kiko hapa. Wala usio na wasiwasi.
Bwana wewe. Unamkumbuka yule dada aliyokuwa pale pembeni, yule polisi aliyokuwa pale pembeni kule mahabusu?
Ah, Nkwei. Anatiita eh?
Eh, anatuita bana.
Hem, tiende tikamsikilize.
Ingieni kwenye gari, mnaelekea wapi?
Tinaenda nyumbani.
Mnaishi wapi hapa?
Tinakaa na nihimu gwashia juu.
Ni mbali sana.
Mbali.
Sasa hapa mnatumia usafiri gani?
Hapa tinachukua vinoa mpaka Lukozi, alafu tinatembea mdogo mdogo sasa mpaka nyumbani.
Basi twendeni niwapeleke.
Tiende bana na wewe.
Wewe. Unataka upewe lift bure bure, wewe ni nani wewe? Mgari wa kitajiri huwa akupe lift anakujua. Hem, tulia hapo.
Wewe mbona unamkataza mwenzio? Yuko tayari kwenda. Twendeni, mimi napita njia hiyo hiyo. Nitawapa lift wala sitawatoza nauli.
Dada, hizo lift hizo mimi ninazifahamu. Asante. Acha tu tikapande vinoa. Unatufanya kutibembelezea lift, unataka ukatifanye nini? Bwana wewe. Kama mwito timeitika. Maana wenyewe Waswahili wanasema, itika wito, kataa neno. Heri ukatae wito. Heri ukatae neno ila sio wito. Tena timekuja kwa adabu zetu zote tikizani mpolisi, kumbe kama mke wangu mwanaulu. Ni hivyo tu viheahea, sema tu kama mke wangu.
Kumbe wewe mpumbavu eh? Unasemaje? Nitarudisha polisi mkakae lock up wewe na mke wako. Au hujui kama mimi ndo nafuatilia kesi yako wewe na Chaichaka? Ah, ingia kwenye gari haraka.